Watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiotii wazazi wao, wasio na shukrani, wasio safi, wasiowapenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema, wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake, hao ujiepushe nao.
Tuombe. Baba wetu, kama kuna wakati tumekuhitaji ni saa hii Baba, wakati ule ambapo tunaenda kufungua mioyo zetu ili tunenewe na wewe Baba. Ni wewe peke yako ndio unaweza kulinda mioyo zetu. Ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tumeomba. Amen. Tunapoketi, kama we ni pastor kwa kanisa lolote, si ya ujumbe, we ni pastor wa kanisa lolote, hata kama we ni mama, simama tu, simama tu mahali. Hata kama we ni mama, we ni pastor, we ni kiongozi wa kanisa lolote, simama tu. Leo hakunako pastor mwingine alikuja hapa. Tuko na mmoja hapo, Bwana akubariki sana. Mwingine ako wapi? Bwana akubariki sana. Kuna wengine? Mungu awabariki sana. Muona kuna wengine tena? Mungu awabariki sana. Hata kama umeogopa kusimama, wewe usijali. Mungu ndiye alikuweka hapo na ana makusudio. Bwana awabariki sana. Leo ningependa kuongea juu ya jambo moja ile ambayo ni maandiko imesema, from such turn away. Yaani nataka kusema ya kweti kuna watu wale ambao maandiko inasema ujiepushe na wao. Kwa hivyo nataka kuongea juu ya watu unapaswa kujiepusha na wao. Bwana awabariki sana. Maandiko inasema ya kwetu, nataka uelewe jambo hili. Nataka uelewe jambo hili. Ya kwetu nyakati za mwisho zitakuwa siku za hatari. Bwana awabariki bariki sana. Ya kwetu hata ukishafanya lolote, tuseme kwa mfano ukishasoma, ukishaoa, ukishaolewa, ukishalima, ukishaenda shule, Bwana awabariki sana. Kwa kati ya vitu yote ile ambayo unayojua, maandiko inasema ya kuwe tuongeze hata hii, this know also. Yani kwa yale yenye unajua inatakana uongezee hii. Bwana awabariki sana. Yani ukishasoma, ukishatembea, ukishalima, ukishapanda chochote kile ambacho unachopanda, Bwana awabariki sana. Ukishaolewa, ukishapata watoto, ukishapeleka watoto shule, Bwana awabariki sana. Ya kuwe tujue pia hii ya kwetu siku za mwisho kutatokea siku za hatari. Bwana awabariki sana. Yani ukisha vitu zingine zozote zile ambazo unazojua ni mzuri sana, lakini ukishajua hiyo, jambo la muhimu ni kujua ya kwetu siku ya mwisho zitakuweko siku za hatari. Bwana wabariki sana. Hasa sana kama leo hii, hizi siku ambazo tunazoishi saa hizi. Bwana wabariki sana. Huwa tunatuma watoto wetu shule, lakini hata hatuamini. Hata ukiona mtoto wako amerudi, unashukuru Mwenyezi Mungu. Bwana wabariki sana. Ukiona mtu yako amepanda gari, akienda akirudi, unashukuru Mwenyezi Mungu. Ni kwa sababu gani? Maandiko inasema hivi, ukishajua yote kando na ile ambayo unayojua, ongezea moja hii ya kwetu siku ya mwisho zitakuwa siku za hatari. Bwana wabariki sana. Kusoma soma, lima lima, Bwana wabariki sana.
Kuolewa olewa, kuoa oa. Bwana wabariki sana. Lakini baada ya hiyo yote ujue this know also, ya kuweti kwa hiyo uongezee, ya kuweti siku ya mwisho kutakuweko na siku za hatari. Bwana wabariki sana. Unanipata? Baada ya kujua yote yenye unajua, baada ya kufanya yote ile ambayo unafanya, na ni mzuri ufanye. Bwana wabariki sana. Lakini kwa hiyo uongezee ujuzi ya kujua ya kuwa siku ya mwisho kutakuwa siku za hatari. Bwana wabariki sana. Saa hizi saa hii vile ambavyo tunavyoishi sasa, ulimwengu yenye tunaishi saa hizi, huwezi kuwa na hakika na chochote. Bwana wabariki sana. Hata wenye mko na title deed nyumbani kwenu, mnajua dakika 2 zijazo unaweza kuwa uko na karatasi tu nyumbani kwako, kwa sababu ilibadilika, si yako. Bwana wabariki sana. Utakimbia kotini useme mimi niko na mashahidi, lakini unajua vile Kenya huwa inafanya. Unapeleka kwa jaji na mtu mwingine anaona jaji kimbele. Bwana wabariki sana. Unaenda unachukua advocate na yule mwenye unapeleka tena anaenda kuona huyo advocate yako pamoja na wake. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo siku hizi ni siku za hatari. Bwana wabariki sana. Yaani maandiko inasema hivi, baada ya yote ile ambayo unayofanya, pia ujue yekuwa siku za hatari ziko. Siku za hatari ziko. Bwana wabariki sana. Usitembee tu, tembea ukijua hizi ni siku za hatari. Bwana wabariki sana. Ni siku zile ambazo hazijawahi kuweko tena, ni hizi tu ndio ziko na hazitakuweko tena. Kwa hivyo tuko katika siku za hatari. Bwana wabariki sana. Kwa sababu maandiko inasema hivi, yekueti watu watakuwa wa kujipenda wao wenyewe. Bwana wabariki sana. Hawezi penda mtu mwingine. Bwana wabariki sana. Siku hizi nilikuwa nasikia wachungaji wengine wakisema ati siku hizi hata boma, yani nyumba, marriages ziko kwenye hatari kabisa, ziko kwa ICU. Bwana wabariki sana. Yaani watu wanaishi leo tu ni kana kwamba kesho hawataishi tena. Bwana wabariki sana. Hata wale ambao ni wachungaji mnajua kila ambacho ninachosema. Watu wanakuja ni kana kwamba ni waaminio kweli, unajua hivyo. Bwana wabariki sana. Lakini kujaribu waishi pamoja imekuwa ngumu. Ni kwa sababu gani? Tuko siku za hatari. Na hiyo hatari ni ya kwa sababu gani? Watu wanajipenda wao wenyewe. Amen. Hawezi penda mtu mwingine, anapenda tu yeye mwenyewe. Kila kitu mimi, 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 mimi. Bwana wabariki, bariki, bariki sana. Hiyo kujipenda hiyo ndio hata imesababisha makanisa mingi imejaa. Hata tukimaliza muda ingine utakuta kanisa imekuja kujengwa hapa hivi. Bwana wabariki, bariki sana. Na vile ambavyo itakavyojengwa ndio hatari itakavyoongezeka zaidi. Bwana wabariki sana. Zamani hatukuwa na makanisa mingi, lakini ujanja na ugaidi haikukuwa mingi kama saa hii. Na saa hizi karibu kila mtu ako na kanisa yake, kwa nyumba yake, kwa miti, sijui kwa wapi, kwa shule. Na badala ya ulimwengu kuwa nzuri zaidi, ndio inaendelea kuharibika zaidi. Ni kwa sababu gani? Tuko kwenye siku za hatari, kwa sababu watu wanajipenda wao wenyewe. Bwana awabariki sana. Amen. Watu watakuwa covetous, yani watakuwa watu wa kutamani. Bwana awabariki sana.
Tamaa itazidi sana kwa vitu ya watu. Wewe ukibeba kikombe ukipeleka nyumbani, ya anakerekwa katika roho yake, anataka ungepeleka kwake. Bwana wabariki sana. Hata vile tumekuja hapa kwa matanga, wengi wamejaza kabati nyumbani kwao vijiko na sahani. Walifurahia sana hii matanga kwa sababu imejaza kabati nyumbani kwao, kwa sababu ya siku za hatari zile ambazo tunazoishi saa hii. Bwana wabariki sana. Zamani haikukuanga hivi. Zamani ilikuwa mtu akiwa na matanga watu wanabeba vitu wakilete, hapana wakija kuiba. Bwana wabariki sana. Imefanyika hivyo kwa nini? Kwa sababu tuko kwenye siku za hatari za saa hii. Bwana wabariki sana. Kwa sababu ya watu wamejawa na tamaa. Bwana wabariki sana. Amen. Watu wamekuwa hata hawajali wazazi yao, disobedient to parents. Yaani chochote kile ambacho mzazi anakwambia unasema wewe wacha wewe buda. Wacha wewe buda, wewe wachana nayo. Ni kwa sababu gani? Umejawa kiburi kwa sababu ya siku za hatari zenye tuko nazo saa hii. Maandiko inasema waheshimu wazazi yako na siku zako zitaongezeka. Bwana wabariki sana. Kuna mzee hapa alikuwa analia, oh, siku hizi tunazika watoto na hao watoto ndio inatakana watu watuzike. Maandiko inasema waheshimu wazazi yako ndio siku zako ziongezeke. Na badala ya hiyo hatutaki hiyo. Kwa sababu gani? Tuko kwenye siku za hatari. Bwana wabariki sana. Sasa kwa sababu watoto wetu hawatutii, kwa sababu pia wewe ulikataa kutii wazazi yako. Bwana wabariki sana. Sasa tumeingia katika mviringo ya kutotii. Amen. Siku za hatari zile ambazo tunazoishi saa hizi. Bwana wabariki sana. Amen. Disobedient to parents. Watakuwa wasingiziaji, false accusers, incontinent. Incontinent ni mtu yule ambaye hapendi suluhu. Amen. Unaenda kusuluhisha shida katika ndoa, eh? Nasema huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi, huyu anasema hivi, huyu anasema hivi. Sasa unasema kwa sababu huyu anasema hivi na huyu anasema hivi, kwa sababu sasa dawa ni hii. Utaona wanaruka wote, hawataki dawa. Bwana wabariki sana. Ni kwa sababu gani? Watu wako so incontinent, hawataki dawa, hawataki suluhu, wasiopenda suluhu. Bwana wabariki sana. Unanipata? Unanipata? Ni kwa sababu tuko kwenye siku za hatari. Maandiko inasema fanya unalofanya, tenda lile ambalo unatenda, lakini ujue pia kuongezea kwa ile yenye unayotenda, kuongezea kwa ile ambayo kunayojua. Jua ya kweti kuna siku za hatari zile ambazo tunazoishi leo, watu wasiopenda wa kwao. Amen. Dada yako humtaki, ndugu yako humtaki, na bado unasema ati wewe ni Mkristo tu. Bwana wabariki sana. Ndugu yako mwenye umezaliwa naye kwa mama moja na baba moja humtaki. Bwana wabariki sana. Na bado tunaamini tunaenda tu mbinguni. Wacha nikwambie, tuko kwenye siku za hatari. Udanganyifu ni mingi, kila kitu imekuja ni ya uongo tu. Itabidi turudi tena kwa misingi ile ya kitambo ya Biblia. Hapana ya ukoo, ya Biblia. Ya Biblia inasema upende wa kwenu. Bwana wabariki sana. Upende mke wako, penda bwana yako, penda watoto, watii wazazi. Bwana wabariki sana.
Lakini badala ya hiyo tumeingiwa katika siku za hatari. Si wewe ndio umezilete, siku zimekuja zenyewe. Bwana wabariki sana. Kuna mtu yoyote mwenye alileta hii siku? Nani alitia bidii sana mpaka ukawa Friday leo? Kuna kitu yoyote umefanya? Si Mungu amelete tu. Mungu, hii siku imekuja kivyake na wewe umejipata tu ndani. Bwana wabariki sana. Hivyo ndivyo ilivyo pia na siku za hatari hizi. Wewe hakuna kitu kile ambacho umefanya, umejipata tu ndani. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo lazima utafute suluhu kwa hizi siku ambazo tunazoishi leo hii. Bwana wabariki sana. Najaribu kuenda mbio. Watu watakuwa wasingiziaji. Traitors. Watu wale ambao wanasaliti wengine. Bwana wabariki sana. Wenye vichwa ngumu, heady, high minded, Wanafikiria mambo makubwa makubwa tu. Bwana wabariki sana. Unanipata? Lovers of pleasure more than loving God. Yaani wanapenda vitu ya anasa. Hata saa hizi ukilete mchango kanisani, seme tuchangie kanisa. Amen. Ile kitu yenye hawatakula. Bwana bariki sana. Ile kitu yenye hawatakula, utaona vile mchango itatoka. Lakini ukisema tuko na mkutano, tuchange chakula kwa sababu ya mkutano, hiyo mchango yake ni tofauti. Lakini ukisema mchango tujenge kanisa, Bwana wabariki sana, ama tusaidie mhubiri aende mahali fulani, huwezi ona mchango hiyo, ama itakuja pole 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 pole, kwa sababu watu wanajipenda wenyewe. Anaona yekwete hatafaidika ndani chochote. Bwana wabariki sana. Nilisema kama hakuna kitu ulifanya ndio ikuje Friday, hata kwa hii siku huna lolote lile ambalo umefanya, umejipata tu ndani. Bwana wabariki sana. Lakini kitu ya muhimu kile ambacho inatakikana ufanye ni ikiwa Friday uamuke ukiamini ni Friday. Bwana wabariki sana. Ikiwa Friday uamuke ukifikiri ni Sunday, utaenda kanisani na hiyo si siku ya kanisa. Unanipata? Hivyo ndivyo ilivyo pia na hii siku yenye tunayoishi hii. Hii siku ni ya hatari. Inatakikana uamuke ukijua ni ya hatari. Na uhatari yake ndio hii maandiko inasema hapa. Ya kwetu watu watakuwa wa kujipenda wenyewe, wasaliti, wakali. Amen. Watu ni wakali sana, mpaka hata juzi walikuwa wanaambia president ukate mshahara yako. Bwana wabariki, bariki, bariki sana. Wazee wenye wako hapa, mnakumbuka zile siku za Moi? Ungesema hiyo. Mnanipata? Wakali, high minded, amen, proud, yani wasiojali chochote. Bwana wabariki, bariki sana. Ukitaka kuelewa kile ambacho ninachosema, angalia hii movement inaitwa Gen Z. Hawataki kupanda, wanataka kuvuna tu. Ni pepo. Najua hamtaki kuambiwa ukweli. Hiyo ni pepo. Hakunako maisha kama hiyo mahali popote. Ukitaka kuvuna lazima upande na ungoje process ya kukua. Lakini kuvuna tu bila kupanda, hakuna kitu kama hiyo. Unaishi kwa an illusion. Hakuna kitu kama hiyo.
Hata kama mimi sipendi tobako, lakini huyu mzee, huyu mwenye alipanda hii, kuna kazi ile ambayo anafanya ndipo aweze kukuvuna. Hawezi kaa tu nyumbani na anataka kuja avune. Hao ni wezi. Bwana wabariki sana. Kwa hivyo tuko kwenye siku za hatari, na uhatari yake ndio hiyo. Bwana wabariki sana. Nanipata? High-minded, lovers of pleasure more than lovers of God. Bwana awabariki sana. Kitu cha ajabu ni mstari wa 5. Hiyo ndio kitu ya ajabu ya kwetu. Watu watakuwa wenye kiburi, wasingiziaji, hawataki suluhu. Amen. Hawataki suluhu, hawataki chochote, hata hawataki kuambiwa na Mungu kitu, lakini ni wa kidini. Amen. Hata msiposema amen, mimi nitasema mwenyewe. Watu wa kiburi, wamejaa kiburi, wakali, wakaidi, wasiojali chochote, hawajali Mungu, hawajali wazazi, hawajali chochote, lakini wana aina fulani ya dini. Maandiko inasema watu wa aina hiyo ujiepushe nao. Afadhali angekuwa kaidi tu, afadhali angekuwa magaidi tu, afadhali angekuwa mkali tu, bila kuenda kukua na dini. Bwana wabariki sana. Wa aina hiyo ni wakali, wasingiziaji na ni wa dini. Maandiko inasema jiepushe nao, jiepushe nao. Kwa sababu gani? Watakuelekeza ugaidi hii wanapeleka mpaka kwa Mungu, ukali hii wanapeleka mpaka kwa Mungu, kiburi hii wanapeleka mpaka kwa Mungu. Maandiko inasema jiepushe nao, jiepushe nao, kaa mbali na wao, kaa mbali kabisa. Unanipata? Wakaidi, wakali, wasiojali chochote, lakini dini wamejaa. Afadhali ungekuwa mkali tu, tujue we ni gaidi. Afadhali ungekuwa unakataa tu wazazi yako, lakini huendi kanisani, tungekuelewa. Lakini hujali wazazi, umejawa kiburi, we ni mkali, hausikii chochote, na bado we ni wa kidini. Siku ya Jumapili utabeba wewe mwenyewe Biblia yako na unaenda kanisani. Maandiko inasema kama we ni mwerevu, watu wa aina hiyo jiepushe nao, jiepushe na watu kama hawa. Kwa sababu gani? Wanakufundisha ukaidi kwa neno lake Mwenyezi Mungu, wanakufundisha ukali kwa neno lake Mwenyezi Mungu, wanakufundisha kutotafuta suluhu. Hata Mungu akileta suluhu yoyote hawatakubali, watakufundisha uachane nayo. Maandiko inasema jiepushe na watu kama hawa, usiambatane na wao. Fatana na watu gani? Wala ambao ni mwororo, wala ambao wanaweza kusikiza neno lake Mwenyezi Mungu na kulifuata. Maandiko inasema siku hizi zenye sisi tunazoishi hizi, uhatari wake ndio hiyo. Ya kwetu watu watakuwa wa kidini na ni wakaidi. Wanasema Bwana asifiwe, Bwana asifiwe, na wanajipenda wao wenyewe, Na ni wasaliti, wasaliti kabisa. Bwana wabariki sana. Maandiko inasema jiepushe na watu kama hawa. Usifuatane na wao, kaa mbali. Afadhali angekuwa tu gaidi bila dini, angekuwa mtu mzuri. Afadhali angekuwa tu mkali bila dini, ingekuwa kitu afadhali. Lakini hii kitu yenye watu wako nayo ni wakishetani wa ajabu. Lakini siku ya Jumapili wamebeba Biblia yao na wanaenda tena kanisani mwake Mwenyezi Mungu na ugaidi yao hiyo tu. Hata hawatii, hata hawana aibu. Maandiko inasema watu kama hawa jiepushe na hawa, kaa mbali, usifuatane na wao, utakuwa kama wao. Kaa mbali na wao. Hata afadhali ungekuwa na magaidi tu, wale ambao hawana dini, hao wanaweza sikiza kitu. Lakini wale ambao wamejaa dini, ole wako ukifuatana na wao. Maandiko inasema jiepushe na hawa, usikae na hawa. Bwana wabariki, bariki, bariki sana. Yaani watu ni wakaidi, wakali. Amen. Proud, covetous. Tamaa imejaa kabisa. Na Jumapili asubuhi, at their own cost, watalipa wenyewe boda, waende wao wenyewe kanisani kufanywa worse than before. Hata Jumapili ijayo watajaa tu. Hata wale ambao wananisikiza leo hii bado wataenda tu, na wanajua tu vizuri ni kinyume cha maandiko. Afadhali ungekuwa bila dini, ungesaidika. Lakini kwa sababu umejawa na dini, umekuwa kama Mzee Kobe. Mzee Kobe kwa ile nyumba yake ikiwaka ndani moto, huna vile utakavyomsaidia. Ukitaka kumsaidia anaingia ndani. Bwana awabariki sana. Kwa nini ni hatari? Kwa nini ni mbaya hivyo? Kwa sababu Mungu alijua siku hii bila ambavyo itakavyokuwa. Bwana awabariki sana. Alafu akaficha neno. Tutasema ati alificha aje na makanisa imejaa. Akaficha neno. Maandiko inasema watu watazunguka huku na kule wakitafuta neno, lakini hawatalipata. Kwa sababu gani? Mungu katika siku hizi za hatari hizi, Mungu ameficha neno lake. Hata makanisani hawana neno, wamejaa tu dini, wamejaa tu dini. Ukiambia tufungue neno, atakwambia hiyo ni ya Paulo. Akikwambia tufungue vile neno linavyosema, atakwambia hiyo ilikuwa ya zamani. Na hataki kuachana nayo, bado atabeba tu na atakwambia hiyo ni ya Paulo. Ukimuuliza na yako iko wapi? Hana. Na bado anajifanya ati yeye ni wa dini. Maandiko inasema watu wa aina hiyo jiepushe nao. Kwa sababu gani? Mungu ameficha neno, hawawezi wakalipata. Ukisoma pale chini mahali pale ambapo tumesoma katika Timotheo, maandiko inasema hao ndio watu wale ambao huingilia nyumba za watu wengine, wale ambao wanawake wenye wamejaa tamaa kama hao, wale ambao wanajifunza kila mara lakini hawapati chochote. Kwa sababu gani? Mungu ameficha neno, amelificha kabisa. Hosea alisema Katika mlango wa 8 mlango mstari wa 10, wa 11, nitatuma njaa, na hiyo njaa iko. Ukitaka kujua njaa iko, amuka Jumapili asubuhi, angalia tu kwa barabara vile watu wanabebwa na mapikipiki wakienda makanisani kupokea nothing, totally nothing at their own cost. Siku za hatari. Watu kama hawa, maandiko inasema jiepushe na wao. Afadhali mtu angekuwa tu mtu bila dini, angesaidika. Bwana awabariki sana. Lakini usijali, maandiko inasema pia wanaheri wale ambao wanaotafuta haki, maana yake Mungu atawajaza, Mungu atawapatia wale ambao wanatafuta haki na neno lake, Mungu atawapatia. Na kwa sababu ya hiki kizazi, Mungu ametutumia Eliya nabii ili atuletee neno ya siku hii kulingana na vile ambavyo Mungu anataka, ili wewe uweze kuokoka. Unanipata? Katika siku hizi za hatari hizi, wakati watu wamekuwa wa kidini, hawajali neno, Mungu ametuma neno la kuokoa hali ya kuokoa hali yenye tuko masai. Ametuma ujumbe ya kuokoa watu. Amen, amen. Wakati tuko kwenye siku za hatari hizi, Mungu ametuma ujumbe ya uokovu ili wewe uweze kuokoka. Bwana awabariki sana. Lakini tukiendelea tuna hizi dini zenye tuko nazo, tunaenda kuzimu nazo. Amen. Nasema ndugu, unaweza kututhibitisha kila ambacho uwe unasema. Sina muda mrefu, lakini wacheni niwapatie tu kisa kimoja. Siku moja Paulo alikuwa anatembea, akakutana na watu wa kidini kabisa, wamejawa dini, mahali inaitwa Efeso. Amen. Akaona wanashangilia, wanasema Yesu, Yesu, amen. Yesu, Yesu, amen. Akaangalia akamwambia, na nyinyi mlipokea roho kweli? Sema vile mnavyofanya hivi, mlipokea roho kweli? Ngambia, hata hatujui kama kuna roho. Basi kama hakuna roho, mlibatizwa aje? Amen, amen. Kama hamuna roho, mlibatizwa aje? Amen. Kwa sababu hapo ndio mahali roho anapatikania. Mlibatizwa aje? Akasema, sisi tulibatizwa ile ubatizo ya Yesu Kristo, ile ambayo Yesu Kristo alibatizwa nayo. Akasema sasa wakati wa Yesu ilikuwa sawa, lakini leo hii majira imebadilika. Amen, amen. Ambia sasa tufanyaje? Akasema inabidi nyinyi nyote, ile ubatizo ya Yesu Kristo haiwezi okoa wewe saa hii. Ubatizo yenye inaokoa wewe saa hii ni ile ubatizo yenye unaweza batizwa, ile ambayo Mungu anakubali leo. Amen. Na akawaamuru wote wabatizwe katika jina la Yesu Kristo. Nasema walikuwa wamebatizwa, ndio. Walikuwa wamebatizwa ile ubatizo ya Yohana. Ikabidi wabatizwe tena, wafanye correction ya ubatizo yao. Amen. Kwa hivyo kuwa na dini si mbaya, lakini kuwa na dini ile ambayo inakataa neno, hiyo ndio makosa. Hiyo ndio shauri utaenda kuzimu nayo. Unanipata?
Kuwa na makosa si mbaya, lakini wakati unapokutana na neno waziwazi inabidi urekebishe. Inabidi urekebishe. Nasema sasa ubatizo yako ya kweli ni gani? Ni ubatizo ya kubatizwa katika maji ya kutosha ubatizo. Hapana hii ya kumwagiliwa. Hawa watu kwenye wanamwagiliwa maji kwa jina ya Baba, kwanza muulize ni baba gani? Hata labda anabatiza anakubatiza kwa jina yangu mimi. Sasa mimi nitaokoa wewe lini? Na mimi nahitaji mwokozi. Akikwambia kuna kubatiza kwa jina ya Baba, muulize kwanza ni baba gani? Mwana, muulize ni mwana gani? Akisema ati kwa Roho Mtakatifu, muulize ni gani huyo, kabla haja kubatiza. Lakini akikwambia ati kwa jina ya Baba na Mwana na Roho Mtakatifu na hataji ni gani, huyo mtu ni muongo. Anakupumbaza, hakubatizi, anakupumbaza tu. Wewe utaenda ukifikiri umebatizwa, lakini hujabatizwa. Amekupumbaza, amekufanya mjinga. Hajakubatiza. Nasema amekupumbaza tu, hajakubatiza, amekupumbaza tu. Inatakikana ubatizo kwa maji katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hilo ndio jina peke yake ile ambayo iko na wokovu. Lakini kurudia tu kile ambacho Yesu Kristo alisema, ole wako utaangamia nayo. Unanipata? Kwa hivyo hii ugaidi hii ya kidini, maandiko inasema jiepushe na wao, kwa sababu wanakufundisha ugaidi kwa neno. Sasa hata hutasikia mtu, utakuwa unasikiza hao hao tu. Bwana bariki, bariki, bariki sana. Unanipata? Unanipata? Maandiko inasema mkikutana kama kanisa, sikubali wanawake. Maandiko hairuhusu, hata sheria hairuhusu wanawake kuhubiri. Sababu yake ni hii: Adamu aliumbwa kwanza. Sasa wewe mwenye unabadilisha, ulienda ukaambia Mungu abadilishe. Sababu yake ni hii: Adamu aliumbwa kwanza, halafu Hawa, halafu tena Hawa alidanganyika, lakini Adamu hakudanganyika. Alijua anafanya makosa, alijua tu hii mambo yenye tunafanya hii Mungu hataki. Lakini Hawa alifikiri hii ni njia mzuri sana, Mungu hajatuambia hii. Bwana wabariki sana. Mnanipata? Sasa kwa kudanganyika huko ndio shauri maandiko inawasema wasihubiri, wasiongoze watu. Hiyo ndio sababu, si masomo, si maumbile, si Paulo. Mnanipata? Lakini kwa sababu tuko katika nyakati za hatari, uhatari wenyewe umeingia makanisani kwetu mpaka imefukuza neno nje. Hutawahi lipata huko. Dawa yake ni nini? Jiokoeni na hiki kizazi kiovu, mtorokee Mwenyezi Mungu, na Mungu ameleta wokovu yake. Atakupatia Ukristo halisi, neno halisi, uhai halisi. Hapana hizi vitu za kujiwekelea drama na sarakasi ya othorongongo kuleta kwenye makanisani.
Vitimbi. Ile mchezo yenye ilikuwanga ya ridiculous ndio wameleta makanisani, alafu watu wanatumbuizwa na hiyo. Mungu atusaidie. Mungu akusaidie na kufunulie neno ya leo hii, ili usiende kuzimu kwa gharama yako we mwenyewe. Mungu akusaidie. Unanipata? Watu wa kujiepusha na wao ndio hao. Kama mtu ni wa kidini na hataki kusikia neno, huyo mtu jiepushe naye, kaa mbali na utaokoka. Lakini ukiendelea tu kukaa naye, unaenda kuzimu na yeye. Neno liko wazi tu, unaweza kusoma mwenyewe na ukalipata. Bwana awabariki sana. Si lazima ufuate hizi sarakasi za watu. Unaweza kufuata neno na ukaokoka. Wokovu iko halisi, ile ambayo unaweza okoka kwayo. Si lazima ufuate hizi sarakasi za watu. Watu wanasema ati unapaswa kukubatizwa na anakusalimia. Mwingine hata anakuchapa na Biblia. Wengine wanakuja hata na bendera anakufunika nayo. Sasa hiyo ni ubatizo kweli? Sio, ni kufunika. Wanakupumbaza tu. Wewe unapaswa kusoma maandiko wewe mwenyewe, ama uende mahali neno la Mungu linahubiriwa, mahali pale ambapo unaweza okoka. Hapana hizi sarakasi na vitimbi yothorong'ong na ojwang makanisani. Watu waokoke wokovu halisi, ile ambayo inatokana na Mungu, si ya makanisa. Imejaa ukaidi. Maandiko inasema kutokana na hao jiepushe na hawa, jiepushe nao. Enda na watu gani? Wa Kristo, wale ambao wanaweza kusoma neno na kulifuata. Mahali maandiko kama inasema wanawake wasinyoe, hawanyoi nywele. Mahali maandiko inasema wanaume wanyoe, wananyoa. Hapana marasta. Na dini wamejaa. Na wataki kujiita ati ni dini ya rasta. Afadhali hawa wenye wako na rasta na wanasema hii ni dini yetu. Hiyo haipumbazi mtu. Maandiko inasema kutokana na hawa watu jiepushe na hawa. Kimbilia Yesu Kristo maadamu wokovu ingaliko. Amen. Tusimame tuombe. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda maajabu, ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Oh, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu nami siwezi kueleza. Ametenda